Viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa wajumuika na watu wanaoishi na uwatilifu katika matembezi ya kueneza amani uchaguzi unapokaribia. Wakiongozwa na mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Mombasa, Bi Ramla Said Omar, wamefanya matembezi hayo kuanzia bustani ya Treasury Square hadi ukumbi wa Tononoka, eneo bunge la Mvita. Akizungumza na runinga Al Shifaa, Ramla Said amesema kuna umuhimu wa kuhamasisha watu wanaoishi na ulemavu kwa kufanya uchaguzi wa amani.
Natangaza amani kwenye jamii kuwa siku ya kupiga kura kuwe na amani.
Watu kuwe na amani, watu wapige kura na amani na upendo, na hakuna mtu atabaguliwa katika hii serikali. Nadhani
Ameendelea na kusema kuwa wana matumaini na imani kubwa kwamba Raila Amolo Odinga atashinda Agosti 9 na kuendelea kutetea walemavu humu nchini. Aidha, wametoa wito kwa viongozi na jamii kwa jumla kuwatambua watu wote wanaoishi na uwatilifu kwa kuwa wana haki kama wengine.
Ambie jamii kuwa walemavu pia wana haki zao na wanahitaji kutambulika.
Initiative imefanyika kwamba walemavu pia wako na stake katika community, na walemavu pia hawatawachwa nyuma katika serikali yetu ya Baba Raila Amolo Odinga.
Tuko na wao kuwapa support mentally na physical support, kuonyesha kuwa tuko na wao, they are a part and parcel with us. Tuko na wao na tunaishi na wao, lazima tuonyeshe kuwa tuko pamoja, wasijifeel wanyonge.
Upande wake pia, Ramadhan Mwanaule ametoa wito kwa viongozi kutekeleza matakwa ya walemavu watakapochaguliwa Agosti 9.
Ambayo itaingia katika madaraka ama jamhuri yetu ya Kenya, ambayo itategemea rais aingie sana, apendelee sana mambo ya disability, atubebe kama wanawe, atubebe kama taifa la Kenya ambao sisi tunaandaliwa. Pesa ni nyingi, misoda mingi, lakini hatuipati vile inavyotakikana.
Nikiripotia runinga Al Shifaa, jina langu ni Salma binti Athmani.